Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya tukio la kusisimua ambalo limeweza kutokea katika siku za karibuni ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, ambapo mtanange huu tuliweza kuushuhudia wiki iliyopita siku ya Jumamosi majira saa 11 katika dimba la Mkapa. Na kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika, lakini timu ya soka ya Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini fahamu katika mchezo huo kuna mambo yaliweza kujitokeza nje ya uwanja. Ifahamike kuna shabiki kindakindaki, huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 9, basi aliweza kukutwa na umauti baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kumalizika. Fahamu kuna moja ya story kubwa ambayo ina trend ambapo mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Joshua mwenye umri wa miaka 9 basi aliweza kujinyonga katika mtaa wa Goroka B. Ifahamike mtoto huyu aliweza kujinyonga kutokana na shutuma za ndugu zake, ambapo ifahamike baada ya Simba Sports Club kupoteza dhidi ya Yanga, kaka zake waliweza kumwandama na kumsema sana kwa jinsi timu ya soka ya Simba ilivyofungwa. Ukiangalia walikuwa wakimwambia kwamba Simba wana wachezaji wazuri, wana kocha mzuri, wameweza kufungwa na timu ambayo kwa sasa inajijenga, na ndipo mtoto huyu alipoamua kuchukua uamuzi wa kujinyonga, ambapo baba yake mzazi Joseph Edward na mke wake Magdalena Patrick waliweza kuthibitisha taarifa za kifo hizi, na siku ya leo aliweza kufanya interview na Mwananchi Digital na kuongelea jinsi mtoto wake alivyojinyonga. Kwa upande wa baba mtu amesema hivi, mwanae ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba. Joshua alikuwa ana umri wa miaka 9, na ifahamike baada ya Simba Sports Club kufungwa, basi baba mtu hakuwepo nyumbani na ndugu zake waliweza kumsema sana na kumwambia kama tulivyokuambia ni Simba wamesajili wachezaji wengi lakini wamefungwa na timu ya soka Yanga. Ndipo mtoto Joshua alipoamua kuchukua uamuzi wa kujinyonga kwa sababu alienda kujitundika katika mti wa mwembe nje ya nyumba yao, ambapo aliweza kuondoka na dumu, lakini ndugu zake walizania kwamba kwa sababu baada ya wenzake kumsema alichukua uamuzi wa kujigonga ukutani, kulia sana na kupiga piga madumu, kisha chakula kikaandaliwa kwa ajili ya wenzake kula. Lakini kwa upande wa Joshua, wenzake walipokuwa kila aliingia ndani, yeye aliweza kuchukua dumu na ndugu zake walimuona alivyokuwa akichukua dumu, wakajua labda dumu hilo anaenda kuchota maji kisimani. Lakini kwa upande mwingine Joshua alienda kupanda juu ya dumu kisha akajitundika na kujinyonga, na ndipo ndugu zake wakasikia dumu likidondoka na lilikuwa likitoa muungurumo fulani hivi kwamba kama dumu limesukumwa, lakini hakutilia manani, wakajua labda ni Joshua analipiga mateke kama alivyokuwa akipiga hapo awali. Lakini kwa upande mwingine mtoto Joshua aliamua kujinyonga, na ndipo ndugu zake walipotoka nje na kumkuta Joshua akiwa amejinyonga katika mti wa mwembe. Lakini kwa upande mwingine baba mtu alipigiwa taarifa na kuelekea hospitalini, lakini Joshua ndio hivyo akawa amefariki baada ya Simba Sports Club kupoteza bao 1-0. Na tukio hili lilitokea katika mtaa wa Goroka B uliopo katika kata ya Tugonga siku ya Julai 3, 2021 saa 2 usiku. Mtoto huyo alikuwa anasoma shule ya msingi Upendo. Lakini kwa upande mwingine baada ya tukio hili kutokea, ngoja tusome comment za wadau zinasemaje. Huyu anaitwa Shio Field 88 anasema kuna umuhimu wa kuwafundisha watoto kupenda kitu kwa kiasi. Freddy Pastor United anasema hivi, pole sana kwa familia Versadi, ni wakati sasa wa kuwaelekeza watoto wetu washabikie Yanga sasa, huku ni timu wataisha, maana wanaaminishwa ujinga na msemaji wao, matokeo yake ndio haya sasa. Poleni sana watani. Kazaura Jumbe anasema mmemnyonga wenyewe kwa kumtoa kafara. Mtoto mdogo huyo atajinyongaje? Saidi Slimu anasema tatizo la Simba wanaaminisha watu vibaya. Chimbo la Mtumba anasema shetani shetani, miaka 9 anapata wapi akili ya kujinyonga? Poleni sana familia. Abi Kudra anasema mtoto apumzike kwa amani na klabu ya Simba ifanye jambo kwa familia hiyo ya marehemu na pia kuwekewa kumbukumbu ya ushujaa wa kijana huyu mdogo. Antina anasema hao kaka zake walimtania kupita kiasi, maskini. Yasin Ponela anasema du, poleni sana familia. Lakini kwa upande mwingine Huyu anafahamika kwa jina la Noah, anasema kwamba da, inasikitisha sana aisee, nadhani uongozi wa Simba tunaomba tuone namna ya kuipata hii familia rambirambi. Aisee, mashabiki wote wa Simba na mlioguswa pia na hili, kuna haja kuiguza kwa rambirambi familia. Mo Dewji, Haji Sunday Manara, tumpe heshima kabisa huyo mtoto ambaye alikuwa na mapenzi makubwa kabisa na timu yetu. Ni maneno mazito na baadhi ya komenti za wadau wa soka baada ya mtoto Joshua kujinyonga kisa Simba kufungwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Embu kama ni mdau kindakindaki, tuweke Uyanga, tuweke Usimba pembeni. Dondosha maoni yako, una nini cha kuongelea kuhusiana na tukio hili ambalo limeweza kujitokeza kwa mtoto Joshua kujinyonga baada ya timu ya soka ya Simba Sports Club kupoteza bao 1-0 dhidi ya Yanga. Dondosha maoni yako katika session ya maoni hapo. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.